Mke mkubwa hajui nafasi yake kwa huyo ni nani sasa. Baba, ongea na mkeo. Shamila nimemlea katika mazingira magumu sana. Siwezi kuona Shamila akiteseka kiasi kile, mimi nipo. Kwa kweli siwezi.
Lakini Shamila, kwa nini usiniambia yote atokee mpaka shangazi ananiambia?
Maya, vipi? Mbona sikuelewi?
Kumekucha huko. Nimeambiwa kazi chafu, mbaya, haieleweki, sijafanya chochote. Mimi sio Maya yule.
Shangazi, naomba radhi tena. Talifanyia kazi.
Shangazi, nahisi kama alivyoongea hapo Bwana Atibu anaweza atalifanyia kazi, sababu Atibu namwamini sana. Naomba tumpe muda basi atalifanyia kazi hiyo.
Sawa, mimi msamehe, lakini ajue kumwangalia mwanangu, maisha yanayopitia ni magumu sana. Muda mchache tu roho imeniuma sana. Roho imeniuma. Shamila nimemlea kwa shida. Haya, mimi niwatakie kila la heri.
Niendelee kusema tu kukutaka radhi. Lakini la pili, nilikuwa kuna sehemu napitia, kama nipitie kwako kwanza kuja kukusikiliza. Kama hutojali ukanipa ruksa niende, lakini naamini nitalifanyia kazi shangazi yangu.
Nimekusamehe mwanangu.
Asante. Mke wangu Shamila, tuondoke nyumbani.
Utanisamehe kwa hiyo.
Sijui nina mapembe, yani hata sielewi.
Maya bwana, kama umeambiwa kazi imeharibika, kikubwa tu kuchukua faili kupitia, kuangalia wapi umekosea urekebishe. Haina haja ya kugombana na bosi. Si unajua hapa tumeajiriwa shoga yangu.
Sasa hapa nilichokosea nini jamani? Hata ukiangalia, hebu angalia. Hapo nilichokosea kitu gani? Mbona kitu kiko sawa kabisa hivi? Yaani unaambiwa kaongea mpaka kajimaliza. Eti oh, mambo ya familia yako usiniletee mimi hapa, hii ofisi, kampuni yangu sio itanifelisha. Makoko hivi anaongea.
Leo sitaweza kuambatana na wewe.
Lakini Shamila, hilo si jambo la kifamilia. Tutaongea kama familia. Nimesema mbele ya shangazi hapa Shamila. Kwa nini unakuwa hivi?
Mume wangu Atibu, kumbuka ahadi ulioniahidi mwanzo. Nilikwambia kwamba sitaweza kukaa nyumba moja pamoja na Maya. Lakini leo hii iko wapi? Leo mimi ni wakudhalilishwa pamoja na familia yangu. Shangazi kapigwa kwa sababu ya Maya huyo huyo.
Ndugu yangu Shamila, nakuomba tu ambatane na mumeo. Maana hata sheria yetu ya dini tukishakuozesha haipaswi sisi kukaa na wewe pasipokuwa na amri ya mumeo au ruksa ya mumeo.
Sasa angeniambia kistaarabu tu. Eh? Angeniambia kistaarabu mimi ningeelewa. Lakini anakuja anaponda sema mambo ya familia na huko kazini yanafuatiana nini au yanahusiana kitu gani?
Shoga yangu, yule ndo bosi wetu. Kama yule ndo bosi wetu, yule ndo kumsikiliza. Umenielewa Maya? Bosi ndo kashasema kazi imeharibu. Cha msingi hapa ni kurekebisha tu kazi. Yeye ndo anahitaji kazi iwe vizuri. Na yeye ndo anatulipa sisi mshahara. Kwa hiyo shoga yangu nakushauri, kaa chini, ipitie vizuri kazi, ipelekee. Tapishana na gari la mshahara. Oh.
Kwa hiyo mimi naondoka na mume wangu kwa sababu ya sheria ya dini. Na siku nikiuliwa kule, niseme hivyo kwa sababu ya sheria ya dini. Sawa? Tuondoke.
Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupona. Maumivu, mawazo yanaotesa moyo wangu, sijui la.
Na ndio maana mimi nilikataa. Nikaamua niache kazi, nikajiajiri mimi mwenyewe. Mambo yenyewe kama haya.
Yaani Maya wewe una hasira. Punguza hasira shoga yangu. Hizi ofisi za watu. Ipitie tu vizuri shoga yangu. Mbona mambo yanaenda? Punguza hasira sawa.
Ila sijapenda alichokifanya.
Tena moyo jifunze choyo, kupendwa ni karama, nitabaki tu kudanganya moyo, nitapendwa tena.
C focus.
Oh, oh, Tony Flavor. Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupo.
Hivi wewe Maya, wewe una nini? Una matatizo gani mke wangu wewe? Wewe kwa unapenda kunizalilisha wewe? Haya, umekaa, umeanzisha vurugu, unampiga pigana na mtu ambaye humjui mimi ni nani yangu. Nisikize kwambie kitu kimoja. Kama ndani umechoka kukaa, tafadhali naomba uondoke. Unanielewa sijui? Unisikii si ndio?
Sikilize Atibu. Wale wamenichokoza. Hapa ni nyumbani kwangu. Wale walikuwa watu hao wawili. Mimi niko peke yangu. Ina maana mimi nimejitetea.
Sikiliza Maya, mimi wewe ni mke wangu. Na kujua vizuri kuliko unavyojijua. Tena kujua vizuri kabisa. Nakupa onyo la mwisho Maya. Usije ukanichukia. Hapa ni nyumbani kwangu. Na wewe ni mke wangu na yeye ni mke wangu. Kila mtu ana haki na mimi na kila mtu ana haki na hapa.
Yaani hapa ni kwako. Yaani hii nyumba ni ya kwetu wote.
Kumbe ni kwako wewe.
Mimi pamoja na wewe.
Na yeye ni ya kwake kwa sababu ni mke wangu pia.
Anajua bei ya tofali huyu.
Wewe si kiburi, wewe si jeuri. Tatafuta mtu ambaye wewe sasa utakayemheshimu, sawa bwana, nitaenda kumueleza. Na hata yeye akishindwa, mimi nitajua nini nifanye. Mbwa mkubwa wewe.
Yaani hii nyumba ni ya kwetu wote. Yaani kama ukiondoka wewe na mimi nitaondoka. Kama wewe utakuwepo hapa na mimi nitakuwepo. Miaka 800. Sing'oki. Nadhani nitafanya tena utoto.
Mbona unajifinya finya mikono?
Fresh tu.
Fresh eh? Hivi umenisahau? Nakuuliza, umenisahau? Umenisahau?
Mimi nakujua wewe.
Unanijua vizuri eh?
Ndio.
Eh? Au nitaka nikuonyeshe ile maana ya tuchambi tukonyezi ujue ina maana gani?
Sitaki hata kuijua.
Hutaki kuijua? Eh? Sasa naomba uniambie kilichokufanya umvae shangazi ni kitu gani?
Kaka. Wamenianza wenyewe. Wamekuja kunifanyia vurugu kwenye nyumba yangu. Eh? Mimi nimejitetea tu. Sikuwa na nia kusema kwamba nimpige, nimejitetea.
Kwa hiyo ina maana kujitetea ndio mpaka umvae mtu. Kwa hiyo na mimi nijitetee hapa. Nijitetee kwako? Nijitetee.
Hapana kaka, sikuwa na jinsi ya kufanya. Ilibidi tu iwe hivyo.
Nisikilize. Ulichemka kulipa deni la hii nyumba. Nilipambana kwa jasho langu, hujui pesa nimeitoa wapi mimi na mumeo. Sasa hivi unataka kutuletea kivurugu hapa. Mimi natoka. Ila cha msingi rudi kwa mumeo, nisikukute. Na nikija kukusikia tena umemsumbua yule bwana, nitakuja hapo hapo nyumbani, sitokusubiri uje huko. Nitakufundisha maana ya tuchambi hatukonyezi. Umenielewa? Nisikukute.
C focus.
Oh, oh, Tony Flavor. Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya
Maya, lakini na Shamira, ninyi wote ni wake zangu.
Sijui shida iko wapi. Niliwaoa nikiwa najua mna akili timamu, sio mataira. Haya magonjwa yanatoka wapi? Wewe Shamira, mtoka kakae pale kwa dadako. Safi. Umeona sasa mlivyopendeza? Haya ndio maisha ambayo mimi nataka tuishi humu ndani. Lakini tumekuwa kila siku kama vile, yani hii nyumba imekuwa kama vile uwanja wa vita. Shida iko wapi? Ninyi ni wake zangu wote wawili na mimi ndio mume wenu. Kama kuna changamoto yoyote, napaswa mimi niambiwe, nijue natatuaje hiyo changamoto. Nyinyi mna shida gani? Kila kukicha vurugu. Mimi nawapenda wote kati yenu. Hakuna hata mmoja ambaye mimi nampenda kuliko mwenzie. Mimi nawapenda wote na wote ni wake zangu. Changamoto nini? Eti kuna changamoto gani? Maya, ukiwa kama mke mkubwa, changamoto nini? Shamira, kuna changamoto gani? Sasa kama hakuna changamoto, shida iko wapi? Nawauliza, hampaswi kugombana hivyo. Tumeelewana wake zangu? Wewe umenielewa sawa sawa? Nakuuliza, umenielewa?
Nimekuelewa.
Na wewe Shamira?
Nimekuelewa Mungu.
Haya ndo maisha. Hapa kila mtu ni kwake. Wewe Maya ni kwako na wewe Shamira ni kwako. Kila mtu ana uhuru na kila kitu cha hapa ndani. Msiwekeane mipaka. Sawa sawa? Haya sasa, mmoja kaniandalie chakula, mwingine anikatie matunda.
C focus.
Simu yangu imenisumbua sana. Sijakuzoea hivi show. Kulikoni? Mbona shughuli sana?
Yaani sio hata nianzie wapi. Hivi unajua mimi mwanaume anazidi kuniumiza moyo wangu. Yaani ananiumiza. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda ndio anavyozidi kunifanyia mambo ambayo mimi sielewi.
Usitaki kuniambia Atibu amekupiga.
Yaani bora hata angenipiga. Najua angenipiga na maumivu yangepoa kuliko jinsi alivyonifanyia Atibu. Atibu ameamua sasa kuusaga moyo wangu. Ameupekecha moyo wangu. Naumia. Unakwenda kuniona mimi mke wa pili. Mbaya zaidi house girl wangu mimi.
Lakini Maya, unajua kama hilo ni kosa lako. Hilo ni kosa lako.
Zai samani. Kosa langu mimi. Ndugu yangu unanikosea.
Mimi ndo nakufahamu.
Yaani kwamba mimi ndio na makosa. Yaani mwanaume akiamua kufanya lake na anafanya. Hata ukataze hata ifanyeni anafanya. Mimi sina makosa yoyote.
Sio kweli Maya, sio kweli. Kila siku nakwambia Maya, kuwa romantic kwenye ndoa yako. Jilegeze, achia mwili. Kwa nini wewe unajikazakaza Maya? Maya, huo ni uzembe wako. Yaani wewe kazini hauna Jumamosi, hauna Jumapili wala Jumatatu. Eh? House girl umemkabidhi mwenyewe nyumba muda wote. House girl ndo anatizama nyumba yako. Eh? Mumeo anahudumiwa na house girl.
Kwa hiyo mumeo ameona house girl ndio anamfaa kuliko wewe. Mazingira hayo yote wewe ndio umeyatengeneza Maya.